Mwalimu, na swala langu linahusiana na mwanamke ambaye kaachwa na mimba ya miezi miwili au mitatu, lakini baada ya kuachwa mwanamke huyu ile mimba ikapotea, akaharibu au kwa maneno mengine akavunja. Je, mwanamke huyu atakuwa na eda yake ishamalizika au ataendelea na eda? Ili tuweke wazi tufahamu na sisi ili tuelewe.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzetu anauliza kama hivyo tulivyomsikia kwamba alivyofahamu kwamba mwanamke anapoachwa au anapofiliwa akiwa na mimba, na mimba ile inanasibishwa na mume yule aliyemwacha au aliyefariki, kwamba eda ya mwanamke yule humalizika kwa kuizaa ile mimba. Sasa swali lake linakuja, je, huyu mwanamke baada ya kuachwa na huku ana mimba hakuchukua muda mrefu akazaa, au wengine husema akaharibu ile mimba, je, itakuwa ndo pia eda yake imemalizika kwa uzazi ule, sawa kwa huu wa kuachwa kwa talaka au yule wa kufiliwa? Nini eda itamalizika kwa uzazi ule wa kuzaa haraka haraka, pengine ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu au na zaidi ya hapo? Tunalijibu swali hili kwa kusema hivi: ni sawa kama alivyofahamu kwamba mwanamke akiachwa au akifiliwa na huku ana mimba, eda yake itamalizika kwa kuizaa mimba ile. Hata kama ana watoto pacha, basi amalizike yule wa mwisho, hapo itakuwa eda imemalizika. Na haijalishi kwamba labda baada ya kuachwa kazaa haraka au kachelewa, au baada ya kufiliwa kazaa haraka au kachelewa, linalozingatiwa ni kuzaa mimba. Sasa swali lake limelenga, je, hata azae haraka ile eda itakuwa imemalizika kwa njia pengine ya kuharibu ile mimba? Tunasema kwamba ili eda ya mwanamke aliyeachwa na huku ana mimba iweze kumalizika, ili eda ya mwanamke aliyeachwa aliyakuwa ana mimba ihesabiwe sasa imemalizika, au amefiliwa, alipokufa mume ana mimba, ili ihesabiwe kwa uzazi wake aliozaa eda imemalizika, basi azae zaidi ya miezi minne, kuanzia miezi minne kwenda mbele, na azae kitu chenye umbile la mwanadamu ambacho kitahakikishwa na madaktari ima wakunga hata wa kienyeji kwamba hili limedhihiri umbile la mwanadamu, kilichozaliwa kimedhihiri umbile la mwanadamu. Lakini ikiwa atazaa chini ya miezi minne akazaa damu zito zito tu, huu hauitwi uzazi. Hii inaitwa ni iskatu, kuiangusha ile mimba. Mwanamke akizaa chini ya miezi minne hauitwi uzazi, kwamba anahesabiwa hajazaa, inaitwa ni iskatu. Sasa ikiwa kazaa kitu ambacho hakijadhihiri umbile la mwanadamu, basi eda yake haitomalizika kwa hali hiyo. Kama kaachwa kwa talaka, eda yake itamalizika kwa kusubiri haidhi huko mbele na kupata tahara tatu. Na kama eda yake aliyokuwa nakaa ni ya kufiliwa, basi itakuwa inaongozana na miezi minne na siku 10, na itahesabiwa huyu hakuwa na mimba, alikuwa ni mgonjwa. Tumefahamiana vizuri. Mwanamke aliyeachwa akiwa na mimba, eda yake itamalizika kwa kuzaa mimba, lakini mimba hiyo iwe ni zaidi ya miezi 4 na kizaliwe kitu kilichodhihiri umbile la mwanadamu. Na ikiwa ataangusha mimba yake, yani ataharibu chini ya miezi 4 na hapa kudhihiri umbile la mwanadamu, kwa sababu anaweza kuhesabu miezi 4 au 3, lakini kakosea hesabu tu. Kwa hiyo almuhimu ni kuangaliwa, je, umbile la mwanadamu limedhihiri halijadhihiri? Kama halijadhihiri ni damu zito zito tu, eda haimaliziki kwa uzazi huo. Isipokuwa Imam Malik yeye kasema kwa damu zito zito miezi 3, kama ndo kazaa hivyo, yeye amehesabu ni uzazi, lakini ni kauli isiyo nguvu, imezidiwa nguvu kauli ya wengi, na ndiyo kauli rajih, inahesabiwa huyu mwanamke kwamba hajazaa. Na ndiyo wanazuoni wakasema kwamba damu hii itakayokuwa inamtoka ni istihala. Kwa maana hiyo atalazimika kufanya ibada zote kama wale wanawake wasafi, na atajihifadhi ile damu yake kwa hifadhi zile zile za haidhi, alafu achukue hukumu za istihala. Nadhani tumefahamiana. Na hapa wanawake wengi ndipo wanapopotea njia. Yeye anahesabu labda ile kuharibu mimba miezi 3 2 ndo keshazaa, hajazaa, eda yake itakuwa haijamalizika. Ajiangalie tu, je, kaachwa kwa talaka? Kama kaachwa kwa talaka, basi thalathata qurui, qurui 3 azisubiri huko ahaidhike apate tahara. Je, kaharibu ile mimba chini ya miezi 4 na halikudhihiri umbile lolote, basi pamoja na kuwa kafiliwa, tujalie ndo kafiliwa, eda yake haitomalizika kwa uzazi ule, kwa sababu sio uzazi, anazingatiwa alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo ahesabu siku zake mpaka zifike miezi 4 na siku ngapi? 10. Kwamba ili uwe ni uzazi, mwanamke azae kuanzia miezi 4 kwenda mbele na lidhihiri umbile la mwanadamu. Tumefahamiana hapo eh? Lakini yawezekana anahesabu miezi 4 nini miezi 3, kaja kazaa kiumbe kinachoonyesha kichwa, miguu, itakuwa kakosea nini hesabu. Kwa hiyo pia atazingatiwa ida yake imemalizika kwa uzazi ule. Nadhani tutakuwa tumefahamiana muhtasari wa majibu ya swali hilo ambalo ni fupi, lakini limelazimisha kulizunguka kwa njia zote ili utuondokee utata. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.